Nyuki.
Baadhi ya wadau wakiwemo wanasiasa hapa nchini sasa wanapendekeza kuvunjiliwa mbali kwa baadhi ya tume za kikatiba ikiwa ni pamoja na Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC kwa wanachokitaja kuwa utepetevu wake, huku kampeni za uchaguzi mkuu wa 2027 zikikaribia. Baadhi ya wanachama wa chama cha mawakili hapa nchini LSK wanasiasa wanalaumu NCIC kutokana na kimya chao, huku wanasiasa wakieneza matamshi ya chuki na ya kikabila. Anavyoripoti mwanahabari wa masuala ya kisiasa Chris Thairu, NCIC inatuhumiwa kwa kuonekana kuwaandama wanasiasa upinzani kuhusu matamshi ya chuki na kuwafumbia macho wale ambao wako serikalini kuhusiana na swala hilo.
Kwa mara nyingine tena, Tume ya Uwiano na Utengamano wa Kitaifa NCIC imejipata chini ya darubini kali, hasa masuala yakiibuka kuhusiana na uwezo na nguvu zake za kukabiliana na wanasiasa wanaoeneza chuki na sifa za kikabila hata kabla ya kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2027 kuanza rasmi.
Waruke juu, waende chini, waende kando, hakuna penye Ruto anaenda. Ama ni aje? Si mnajua wale wanajifanya wanafikirianga lazima wao tu ndio waongoze nchi.
Tunasema tu two term, ama kuna maneno ingine? Two term, sio? Si tunaongojea tu debe iletwe, hata kama hatutakuwa na votes tutamuibia, hiyo si siri.
So we are calling on the Electoral Commission to work with the Director of Criminal Investigations and also other authorities to investigate that statement and prefer charges should it be found that indeed she made those remarks that she would steal votes for the Kenya Kwanza government.
Ni takriban wiki moja sasa tangu wanasiasa wanaegemea upande wa utawala wa Kenya Kwanza kuangazia jamii fulani kuhusiana na kampeni za urais, huku wengine wakieleza wazi jinsi watakavyopanga kuibia Rais William Ruto kura. Lakini hadi sasa NCIC imeendelea kusalia kimya, huku swali likiwa ni je, makamishna wa tume hiyo wanaelewa vyema majukumu yao?
There are major concerns with the legal framework within which they operate, their level of proactiveness, and the bite that they have. And I think that essentially has been the betrayal of the aspirations of many Kenyans in terms of an institution that is able to hold Kenyans accountable for demonizing other Kenyans simply on the basis of their ethnicity.
This is the time now people will be asking, what is their mandate, what is their purpose, why were they established? So they are really putting their jobs at risk, because eventually people will now start claiming that this is a moribund body, it needs to be defunct, and it needs to be getting rid of. So this is a caution to them.
If the commission does not keep people in check, we stand to lose its purpose, and it has no meaning for its existence, because when such things are going on, we have not seen them summon anyone.
Wakosoaji wa tume hiyo wanahoji kuwa NCIC mara nyingi imefumbia macho ovu la uchochezi kutoka kwa wanasiasa wanaoegemea upande wa serikali na kuepuka makabiliano na watu wenye ushawishi mkubwa ambao wanaendeleza chuki ambayo tume hiyo inastahili kuwajibika ili kupambana nao.
What we failed to do, the makers of the Constitution, was to actually put parameters of measure that to what extent will this commission work, for how long? Because they came as a result of post-election violence. There was a reason why they were established, to cure some malady.
NCIC ilianzishwa mwaka 2008 kufuatia ghasia za baada ya uchaguzi za mwaka wa 2007. Mwaka 2008 iliundwa kukuza uwiano na utengamano wa kitaifa na kupunguza migogoro ya kikabila, majukumu ambayo miaka 15 baadaye imeonekana kushindwa kinyume na matarajio. Mwenyekiti wa sasa wa tume hiyo ni Simon Kobia. NCIC ni mojawapo tu ya tume za kikatiba zinazoendelea kupokea mamilioni ya pesa za walipa ushuru kupitia mishahara na marupurupu makubwa bila matokeo yoyote ya kuridhisha. Chris Thairu, KTN, Nairobi.
Mtazamaji, katika kisa cha